Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa One News Media. Basi tunakukaribisha kwenye kipindi chetu cha habari kupitia media yetu hii ya One News Media. Basi kama wewe ni mgeni au ni mara yako ya kwanza kuanguka kwenye video yetu, basi tunakuomba ufanye kitu kimoja, una subscribe na comment na kushare ili wengine waendelee kupata habari zetu. One News Media inaendelea kupatia habari kamili na za mpya na za ukweli kabisa. Basi bakia au usubscribe ili uendelee kupata habari zetu kamili za saa zozote, kila tukio upate na habari. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media, kila siku ninakupasha. Basi acha nikusogezee habari zetu za leo hii ya vitu ambavyo vinavyoendelea nchini DRC. Basi acha nikusogezee habari.
Huu hapa ni ripoti ya habari kuhusu uhusiano wa Kenya, Rwanda na Uganda katika utoroshaji dhahabu kutoka DRC na Sudan. Ripoti ya fichua mstari wa Kenya, Rwanda na Uganda za husika katika utoroshaji dhahabu kutoka DRC na Sudan. Ripoti mpya iliyotolewa na Swissaid hivi karibuni imefichua kuwa nchi za Afrika Mashariki, hususan Kenya, Rwanda na Uganda zimekuwa zikihusika katika utoroshaji wa dhahabu kutoka maeneo yenye migogoro kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, Sudan Kusini na Sudan kwa kipindi cha muongo mmoja uliopita. Ripoti hiyo inaangazia jinsi dhahabu hii isiyo halali inavyosafirishwa na hatimaye kufika katika masoko ya kimataifa, hasa Dubai nchini Falme za Kiarabu, UAE. Kenya kama kituo kikuu cha usafirishaji haramu. Ripoti hiyo ya Swissaid inasisitiza kwamba Kenya imekuwa kituo maarufu cha utoroshaji na uuzaji wa dhahabu inayotoka DRC, Sudan Kusini na Sudan. Kwa miaka 10 iliyopita, Kenya imeimarika kama kituo kikuu cha kusafirisha dhahabu hii ambayo mara nyingi huishia Dubai. Inakadiriwa kuwa zaidi ya tani 2 za dhahabu haramu husafirishwa kutoka Kenya kila mwaka, ingawa rekodi rasmi zinaonyesha kuwa tani 672 tu zilisafirishwa mwaka 2023. Hii inaashiria tofauti kubwa kati ya dhahabu inayoingia nchini na ile inayotangazwa rasmi kusafirishwa. Sehemu kubwa ya dhahabu inayoingia Kenya huondoka bila kutangazwa rasmi kwa usafirishaji. Ripoti inasema wazi kuwa sehemu ya dhahabu inayotoroshwa kutoka Sudan Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kwa kiasi kidogo Ethiopia na pengine Sudan hupita Kenya kabla ya kusafirishwa tena. Dhahabu nyingi inayotoroshwa kutoka Kenya husafirishwa kwa Dubai na kutangazwa kuingizwa huko. Uwepo wa dhahabu hii katika takwimu rasmi za uingizaji nje ya nchi unathibitisha kuwepo kwa mtiririko mkubwa wa dhahabu haramu. Aidha, ripoti zimejitokeza zikidai shughuli za siri za dhahabu zinazohusisha vikosi vya Rapid Support Forces SAF vya Sudan, zikipendekeza kuwa dhahabu ya Sudan husafirishwa kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA kuelekea Dubai. Jukumu la Uganda na Rwanda. Ingawa Kenya ina jukumu muhimu katika biashara hii haramu, muktadha mpana wa Afrika Mashariki ni muhimu. Uganda na Rwanda, nchi ambazo mara nyingi hushutumiwa kwa kutumia vibaya rasilimali za madini kutoka DR Congo, pia zinaorodhesha dhahabu kama mojawapo ya bidhaa zao kuu za kuuza nje. Ripoti ya Swissaid inaonyesha kuwa sehemu kubwa ya dhahabu inayotoroshwa kutoka Sudani Kusini na DR Congo hupita Uganda na Rwanda. Njia kuu za usafirishaji kutoka Sudan Kusini hupitia Uganda na Kenya na pia hufika DRC na Sudan. Mizigo mingi hurushwa kutoka Juba na mwelekeo wa dhahabu hutegemea sana vivuko vya mpaka vilivyo karibu, huku Nimule Elegu na Kaya kuelekea Uganda na Nakodok kuelekea Kenya vikiwa vituo muhimu vya mpaka. Athari za utoroshaji dhahabu. Utoroshaji wa dhahabu una athari mbaya kwa uchumi wa nchi zinazohusika. Serikali hupoteza mabilioni ya shilingi kila mwaka kutokana na mapato ya kodi na fedha za kigeni ambazo zingeweza kutumika kuboresha huduma muhimu kama miundombinu, afya na elimu. Biashara hii haramu pia huchochea uharibifu wa mazingira na ukiukwaji wa haki za binadamu katika maeneo ya uchimbaji madini. Hatua zinazochukuliwa kama majibu kwa utoroshaji huu wa dhahabu unaoongezeka, Kenya imepanga kuanzisha kitengo maalum cha polisi wa madini na inasukuma upatikanaji wa vyeti vya kikanda vya vito na madini huu. Hatua hizi zinalenga kuimarisha udhibiti na kukabiliana na biashara haramu ambayo inagharimu nchi na majirani zake mamilioni ya mapato yaliyopotea. Hata hivyo, changamoto hizi zinaonyesha haja kubwa ya ushirikiano ulioratibiwa wa Afrika Mashariki ili kuhakikisha utajiri wa madini unawanufaisha wananchi badala ya wahalifu.
Tuseme tena asante ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia media yetu hii. Tunashukuru, tutaendelea kupatia habari zetu za kila siku na habari za ukweli na kamili kupitia One News Media. Basi tunakumbusha tena kufuatilia kitu kimoja, hakikisha una subscribe na comment na kushare ili uendelee kupata habari zetu za kila siku, asubuhi, mchana, magharibi. Hatukosi habari nzuri za kweli na za kamili. Kweli tunakuomba uendelee kusubscribe kwenye channel yetu. Mtangazaji wako ni Idi Elisha kupitia One News Media.